Mambo vipi mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Baada ya vuta ni kuvute kati ya Tundu Lissu pamoja na Freeman Mbowe, baada ya Tundu Lissu kutangaza kugombea wenyekiti wa chama cha Chadema Taifa, na ifahamike kwamba Tundu Lissu ni katibu mkuu wa chama cha Chadema Bara, so ameamua kuchukua fomu ya kugombea uwenyekiti wa chama cha Chadema Taifa. Wengi wamekuwa na mtazamo tofauti kabisa, wameweza kutoa maoni mengi sana katika mitandao ya kijamii wakisema sasa ndo muda wa chama cha Chadema kuweza kuvurugika, kwa sababu Freeman Mbowe amekuwa mwenyekiti wa chama cha Chadema kwa muda sasa ni zaidi ya miaka kama 10 na kitu hivi, bado ni mwenyekiti wa chama cha Chadema, huku wengine wakisema kuwa amekuwa na uongozi wa kidikteta, hataki kutoka katika chama hicho cha Chadema na kuwa mwenyekiti kwa miaka yote. So amesema Tundu Lissu kwamba anahitaji mabadiliko ndani ya chama cha Chadema, kuwepo na ukomo wa madaraka. Siku ya hapo jana alivyokuwa amefanya press conference au mahojiano na waandishi wa habari, aliweza kuzungumza mambo mengi kwamba wakati wa sasa ni wakati wake wa kuweza kugombea au wenyekiti wa chama cha Chadema Taifa, ili kuweza kukifanya chama hicho kiweze kuwa na mvuto na kiweze kurudisha imani kwa wanachama na wapenzi na wakeleketwa wa chama cha Chadema. Lakini msanii mkongwe kutoka nchini Tanzania Afande Sele pia ameweza kutoa mtazamo wake kutokana na hiki ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii. Lakini wengi sana wamesema hili linaweza likaharibu chama cha Chadema na kaweza kupoteza mvuto na watu wakaweza kuondoka ndani ya chama. Na nataka nikusome kile ambacho Afande Sele ameweza Mwanamuziki mkongwe kutoka nchini Tanzania Afande Sele. So Afande Sele kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kutoa mtazamo wake kuhusiana na sakata ambalo linaendelea kati ya Tundu Lissu pamoja na Freeman Mbowe. Yes, nataka nikusomee kile ambacho msanii mkongwe kutoka nchini Tanzania Afande Sele ameweza kuandika. Alianza kuandika hivi: hapa yeyote atakayeshinda hatakuwa tishio kwa CCM, akaweka emoji hapo ya kufunga mdomo. Hili ni bora lieleweke mapema, ila baada ya uchaguzi mkuu wa CCM kutangazwa mshindi, asitokee mtu kulalamika kwamba CCM imependelewa kama ilivyotokea kwa uchaguzi wa serikali za mitaa uliopita, ambao pamoja na ukweli wa kuwepo kwa mapungufu ya kawaida kwa baadhi ya maeneo, lakini kwa kiasi kikubwa wapinzani wenyewe hawakuwa wamejipanga kwa ajili ya kushindana. Waungwana husema kushindwa au kushindwa, kushinda au kushindwa, vyote unapanga mwenyewe. Ndio maana kwa tafsiri rahisi upinzani wetu mara nyingi huwa unapanga wenyewe kushindwa, ingawa hatujui ni kwa maslahi ya nani. Kisha baadaye husingizia CCM au dola, wakati ni wao wenyewe ndio wamechagua kushindwa kwao. Ni kama hadithi dhambazi kukauka wenyewe kisha kusingizia jua. Tukirudi kwenye hoja ya msingi kuhusiana na machuano hayo mawili ya CDM kwa nafasi ya mwenyekiti na ugunduzi kuwa yeyote atakayeshinda ni mtaji kwa chama tawala kutokana na sifa na tamaduni zao wote mbele ya wananchi wenyewe, ni faida kwa chama tawala kwa sababu zifuatazo. Kama akishinda Mbowe atakuwa chawa wake wadai eti CCM ndio hawafai, hawamtaki na sio kanuni za kidemokrasia kama chama chao kinavyoamini. Huyu atakuwa mtaji wa chama tawala kwa sababu atakuwa anathibitisha madai ya watawala wapinzani wake kwamba Chadema sio chama cha siasa kinachoamini demokrasia bali ni kikundi au kiboba cha familia chenye mfumo wa kifalme.
Tano. Hawa ndo.
Hiyo sababu pamoja na mchango wake mkubwa kwa CDM na upinzani kwa ujumla, lakini kwa maslahi ya chama na upinzani, huu ni wakati sahihi wa Mkiti Kupisha mawazo mapya, hasa kutozingatia kuwa siku zinakwenda mbele, chama kinazidi kupoteza imani kwa wanachama na wananchi baada ya kuimarika. Hii kipekee inatosha kumweka kando mwenyekiti nje ya ukweli kwa moja ya nguzo kuu za kidemokrasia na kupokezana kijiti vya uongozi. Kwa upande wa Lissu, yeye siku zote huwa hana hoja zenye mashiko kwa maisha ya watu moja kwa moja zaidi ya siasa zake za kutembea na risasi mwilini na kusimanga mtu asiyeweza kujibu kitu ambacho kimewachosha na kuwaudhi wananchi wengi, hasa wakati huu ambao hata waliokuwa wanampinga JPM leo wanamkumbuka kwa wema, iwe machoni au moyoni. So nataka nikusomee comment ambazo waja ameweza kutoa katika peji ya Afande Sele. Nataka nikusomee comment ya kwanza kabisa, inaenda kwa mtu anayefahamika kama Afya Uchumi, anasema Afande Sele upo ni umesema Afande Sele uje ni kutibu akili yako. Mwingine akaandika hivi, kanyoe rasta hizo ni uchafu zinakuwasha. Mwingine ameandika nilijua wapo watasema wamekula kijiti. Lakini mwingine amesema hivi, unawaibisha marasta wenzio mbwa wewe. Lakini mwingine amesema akili mgando. Mwingine amesema king. Mwingine amesema una hoja hip hop ishakushinda. Lakini mwingine amesema wewe si mwanasiasa, ukigombea CCM wewe kama wewe utashinda. Mwingine amesema ukitaka kuona uloandika ni sahihi au sio sahihi, kipimo ni comment. Hizo ni baadhi tu za watu ambazo wameweza kutoa katika peji ya Afande Sele. Naona hapa ni wengi ni mashabiki wa chama cha Chadema wakiweza kutoa misimamo yao kuhusiana na hichi ambacho Afande Sele ameweza kuongea. Maana watu wengi sana wamesema Afande Sele ana akili mgando, anaongea kitu ambacho hajafanya utafiti wa kutosha. So kutokana na maoni ya Afande Sele yameweza kuibua hisia za watu wengi sana katika mitandao ya kijamii, wameweza kutoa nyongo kweli kweli katika sehemu ya comment section. Hii ni posti ikiwa na zaidi tu ya dakika 10, lakini comment zimekuwa nyingi sana. Na hii ni KOA TV. Kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe na turn on notification, na pia unaweza ukashusha comment yako kulingana na hichi ambacho Afande Sele ameweza kukishusha katika comment yake. Una mtazamo gani kuhusiana na siasa za Tanzania zinavyozidi kwenda? Na mimi ni D wa KOA TV, tukutane next time katika masuala mazima ya siasa za ulimwengu pamoja na siasa za Afrika. Bye bye.